Kama una kumbukumbu nzuri, mwezi wa 4 mwaka huu 2019 zilisambaa picha zinazoonyesha ofisi ya TAMISEMI huko Dodoma, ambapo kwa mujibu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli walitakiwa wahamie hivyo hivyo katika ofisi hizi kwa sababu muda waliokuwa wamepewa wa kukamilisha ofisi hizo ulikuwa umepitiliza. Kwa hiyo walitakiwa Waziri Bwana Jaffo aingie ofisini humo hivyo hivyo katika mabati hayo. Hizi ni picha ambazo zilisambaa mtandaoni mwezi wa 4 na ikionyesha pagala hili ilikuwa linajengwa, sio? Sasa wakaingia, na kama unavyomuona hapa Waziri Jaffo akiwa katika ofisi yake hivyo hivyo ndani ya mabati yale. Na hizi ni ofisi, initials zimewekwa. Sasa good news ni kwamba ofisi hizi za TAMISEMI zimekamilika. And hili ndo jengo la TAMISEMI kwa sasa. Unaona jinsi ambavyo lilivyopendeza, eh? Huwezi amini kwamba kutoka mabatini sasa hivi wapo katika mjengo huu mzuri kabisa ambao wanajivunia sasa hivi. Miongoni mwa watu ambao wamewapongeza ni mkuu wa wilaya ya Kisarawe Jokate Mwegelo, ambaye amesema maneno kidogo vitendo vingi. Hongera OR TAMISEMI chini ya uongozi wa waziri wetu ndugu Seleman Jaffo kwa kutii maagizo ya Mheshimiwa Rais kwa wakati, tena kwa kasi. Mwezi wa 4 ofisi ilikuwa inaitwa Mabatini, lakini leo ndani ya muda mchache mmeweza kukamilisha jengo la ofisi yenu kupitia Local Fund Force Account. Inawezekana. Maono ya Mheshimiwa Rais ya serikali kuhamia Dodoma inawezekana, ni kufanya maamuzi tu. Hongera viongozi wote, tukaribie kwenye ofisi yetu Dodoma. Siku hizi wanasema mzigo mzito mpe Mzaramo, sio Mnyamwezi tena, kwa sababu ya kazi kubwa na nzito inayofanywa na Mzaramo, mbunge wa Kisarawe na waziri wa TAMISEMI ndugu Seleman Jaffo. Kwa hiyo ndio hivyo, ofisi imekamilika na jengo linapendeza, linavutia kweli kweli. Na hapo unamuona Jaffo akiwa ofisini kwake, kutoka katika ile ofisi ya mwanzo hadi katika ofisi hii nzuri kabisa. Nimeona niweke histori kwa sababu inavutia kiukweli. Ukiangalia muda ambao ilikuwa ofisi ilikuwa ni mabati mwezi wa 4 na leo ni mwezi wa 7, miezi mitatu peke yake, mabadiliko haya makubwa kiukweli wanastahili pongezi. Una mtazamo gani? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.